Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Hello?
Weka loudspeaker tafadhali.
Yeah, yes, hello.
Eh, nimefika hapa kwenye location.
Umeona kuna mnara hapo?
Eh, kuna mnara hapa, kuna na geti hili jeusi.
Yeah, kwenye nyumba na geti jeusi hapo. Ingia humo humo, ingia humo humo.
Na hapo.
Na hapo.
Sasa nikuombe tafadhali, naomba akifika ujamaa uwe mtulivu, usije ukawa na papala yoyote, sijui umenipata. Kuwa mtulivu, msikivu, yaani unapotaka kufanya jambo, maamuzi ya jambo fulani na ufanikiwe, tunamtanguliza Mungu, tumeshamtanguliza tangu mwanzo. Sasa hivi tutangulize utulivu. Bana Ezra rafiki yake na our brother Moses hapa amefika, huyo hapo, yeye ni gym trainer. Ehe. Na tumezungumza naye vizuri, alitaka kujua lengo la sijui kurekodiwa na nini, lakini ameshakubaliana na rafiki yake kwamba bwana ni amani amani. Bro, inakuwaje?
Safi bro.
Kwa sasa hivi ni amani.
Amani.
Sawa. Gym trainer ninajuaga wanakuaga wanatanuka vifua nini, au sio? Au wapo wa level tofauti tofauti?
Mazoezi tofauti tofauti.
Ndio.
Sana sana kwa nafanyisha labda yoga sana sana.
Ah, kwa hiyo wewe unadili na kuwateni watu au wale wanao dance dance nini?
Mazoezi tu ya kawaida ya viungo.
Ndio. Sawa. Brother hapo unamfahamu?
Brother namfahamu.
Unaweza ukamuelezeaje labda ni mtu wa aina gani?
Huyu ni bro wangu wa karibu sana.
Ndio.
Yaani mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
Ya, tunaheshimiana, mambo yake mengi na najua, na mambo yangu mengi anajua.
Na ndio maana ulikuwa unaelekea kazini lakini amekupigia simu, umeacha umekuja hapa.
Kwa heshima, kwa sababu muda huu ndo nilikuwa naingia kazini. Kwa heshima bro kanipigia, ndo maana nimeitikia wito.
Sawa. Familia yake bila shaka unaifahamu. Namaanisha mke wake na mtoto wake.
Naifahamu. Naifahamu.
Na kwa habari njema ameniambia mke wake pia ni mwanafunzi wako.
Ni mwanafunzi wangu. Nilimleta kipindi fulani alikuwa na matatizo matatizo, ndo nime namtrain.
Ameniambia unamtrain zaidi ya miaka 6 au 5.
Ya muda.
Manake ni mtu ambaye unajuana naye pia vizuri.
Namfahamu. Yaani familia yake na familia yangu sisi Tunajuana vizuri.
Mnajuana. Sawa. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Mimi ni social media content creator. Inawezekana sijui labda Sura Songeni.
Sura Songeni. Yeah.
Sawa, wage na dini na masuala mazima ya issue za mahusiano zile. Na brother alinicheki hapa, nimekuwa ni mtu ambaye nawasiliana naye frequently, mara kwa mara, ana share na mimi vitu mbalimbali. Unajua kama ana matatizo?
Matatizo nafahamu matatizo yake.
Matatizo gani unayafahamu?
Kuna vitu huwaga tunaongeaga sana. Huyu la kwake la kwangu. Matatizo yake mengi sana huwaga ananielezea kuhusiana hata familia. Huwaga na hanifichi.
Mfano tatizo lake moja ambalo amekuelezea ni lipi?
Sana sana matatizo yake ya kifamilia alikuwa nayo. Yaani na solve, yani tunasaidiana.
Kama tatizo gani ambalo unalikumbuka
Watoto kuumwa, kashanishirikisha sana ni katika masuala kama hayo.
Lingine?
Sana sana ndo hicho ninachokijua.
Sawa. Mke wake ni mwanafunzi wa aina gani kwenye darasa lako la nani huko training?
Mwanafunzi kama wanafunzi wengine.
Ndiyo. Sawa. Brother, una lolote la kuongea na Ezra hapa kabla mimi sijaanza kumuuliza maswali yangu mengine?
Mimi sina lolote, sina lolote. Kikubwa tu kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mshikaji wangu sana, na ndio maana hata nilipompigia simu hajapinga, ni chap kwa kaingia huyo hapo. Yes.
Una wasiwasi naye wa kitu chochote kile, usimuonee aibu. Na ili tufanikiwe katika maisha hatutakiwi kuoneana aibu kwenye kuambiana ukweli. Ukikutana na mimi nanuka jasho, niambie bwana unanuka jasho, ili kesho nitafute perfume kidogo nisidhalilike mbele za watu. Kumbuka, utakaponiambia mapungufu yangu utakuwa umefuta aibu moja ya mimi, yani wewe mimi kukuonea aibu wewe, lakini utakuwa umenisaidia kufuta aibu za watu 100. Yani nitakuwa nimepata aibu moja, ila umenisaidia kufuta aibu za watu 100 ambao wote wengine wao wananuka kikwapa. Una wasiwasi naye katika matatizo yako? Una wasiwasi naye?
Mimi huyu sina wasiwasi naye, na ndio maana hata mambo yangu mengine huwa namshirikisha. Sina wasiwasi naye chochote.
Mimi nina wasiwasi naye.
Vipi bro?
Sawa. Samahani, lakini kama nitakosea, samahani. Kuhisi ni dhambi, najua hilo, hutakiwi kumdhania mtu kitu kibaya. Kwa sababu kuhisi ni dhambi. Una mahusiano ina mke wa brother hapa ya kimapenzi?
Swali gani hilo bro? Kweli yani mimi niweze kuwa na mahusiano na mke wa bro?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Namheshimu sana bro. Namheshimu mke wake. Tunaheshimiana. Kwa hiyo kitu yani kitu kama hicho hakiwezekani.
Una mahusiano na mke wake?
Bro, sina mahusiano na mke wake.
Unamheshimu sana.
Namheshimu sana na tunaheshimiana.
Mara mwisho umeongea naye lini? Mke wake.
Anakujaga gym, mara nyingi anakujaga gym, waga tunapigaga naye story, tushafanya mazoezi.
Kwa hiyo maana yake akishaondoka gym uwaga unaga naye tena mawasiliano naye.
Sina tena mawasiliano sasa nitaongea naye kitu gani? Huyu ni shemeji yangu bwana. Kama kuna vitu labda nimuulize kama bro yupo au hayupo. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mnawasiliana tu gym kwa kuzungumza kwenye simu nini, hamna hizo mambo.
Na hapana.
Moja ya jambo ambalo ulikuja hapa ukaniambia kwa mdomo wako wewe mwenyewe mwanzoni ni kwamba huyu jamaa ana stori za kutembea na wake za watu. Ni kweli au sio kweli? Naomba tu niambie kweli au sio kweli.
Hizo stori zipo na hata mimi mwenyewe pia nishajaribu kukaa na ndugu yangu nikamwambia bwana, punguza hizo mambo, sio nzuri. Kwa hizo stori za wampiganishaji, hilo ni swala ambalo liko wazi.
Ni kweli brother, una hizo tabia?
Sisi ni wanaume. Of course mimi nakutana na changamoto tofauti tofauti nikiwa kazini. Hata kama naweza nikafanya, lakini sio kwa shemeji yangu. Sijui tunaelewana hapo.
Bado hujanijibu swali. Ni kweli una hizo tabia?
Tabia zipo ninazo.
Umekiri kabisa kwa mdomo wako.
Na nimekiri kwa mdomo wangu, lakini sio kwa mke wa shemeji yangu. Mke wa nani wa rafiki yangu.
Lakini huoni kama kutembea na wake za watu ni kitu hatari sana na pia ni dhambi?
Inategemea
Kivipi?
bro, hizi ni changamoto za kazini zinatokea tu. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto zake kwenye kazi zake. Hivyo vitu vipo. Sasa na
Kwa hiyo mfano mimi hapa maabara ya mahusiano hapa, wakiwa wanakuja watu na changamoto zao, mfano wa dada wana changamoto na waume zao, wakijilesi kwangu natakiwa nitumie ile udhaifu kuwa nao kimapenzi.
hiyo ni kutokana na tabia ya mtu sasa.
Wewe tabia yako ipoje?
Mimi tabia yangu nzuri naijua, lakini sisi vijana, wewe unataka kuniambia bro una mwanamke mmoja?
Mimi sina mwanamke kabisa kwa sasa.
Una mwanamke? Ni rijali.
Mimi ni rijali
Rijali kabisa. Okay.
Kuwa na mwanamke,
Kwanza
kuwa na mwanamke kwanza ni issue rasmi. Sijui umenielewa. Mimi kukuweka wazi kwamba nina mwanamke, inatakiwa yule mwanamke awe rasmi, anatambulika nyumbani kwetu, anatambulika na ndugu zangu, either nimemuoa au ni mchumba wangu. Ila tukiwa tu tumeokotana huko mtaani tuna mahusiano, siwezi weka wazi mbele ya watu kwamba mimi nina mpenzi au nina mwanamke, kwa sababu hata wazazi wake yule binti wakijua mimi nina mahusiano naye ambayo sio rasmi, unadhani watajisikiaje? Na ndio maana umeniuliza swali lako, wewe una mwanamke mmoja? Nimekwambia mwanamke tu sina, kwa sababu kama nina mwanamke hatambuliki, sio rasmi kwetu, bado sina nguvu ya kumtambulisha mbele za watu. Najaribu kukushauri kama kijana mwenzangu. Una umri gani brother? Samahani lakini kwa hilo swali.
35.
Una miaka 35. Mimi na miaka 23. Nimezaliwa 2002 mwezi wa 10 tarehe 17. Labda hapa kitakachokutisha ni mwili tu. Mimi na miaka 23. Lakini nadhani kwamba kuna vitu vidogo naweza nikawa naweza kushauri na wewe vingine pia unaweza kunishauri mimi. Umekiri kwamba una tabia ya kutembea na sio kitu kizuri. Kama unaweza kutembea na wanawake wa watu wengine huko, utashindaje kutembea na mwanamke wa brother ambaye ni rafiki yako?
Huyu ni ndugu yangu. Yaani ni rafiki zaidi ya rafiki. Huyu ni kama ndugu yangu. Sasa ukisema mimi nianze kutoka na shemeji yangu kweli? Hiyo haiwezekani bro.
Brother, Uliposikia hayo madai ya watu kwamba jamaa katika shughuli yake anafanya moja mbili tatu, ulichukua hatua gani ukiwa kama rafiki yake au ndo mtu wake wa karibu?
Mimi niliposikia hivyo nilijaribu kukaa naye na nikamwambia, kwa sababu unajua mtu anakwambia ukweli, sawa, anataka ujifunze. Kwa hiyo niliweza kumwambia tu ukweli, kwa sababu ni mtu ambaye namudu. Kama vile ninavyomfuata mimi kumwambia matatizo yangu, basi na mimi jaribu kukaa naye, nikajaribu kumwambia kwamba hichi kitu ambacho unakifanya sio kitu kizuri, kwa sababu sio watu kuzungumza tu, huwezi kujua mtu ana kitu gani katika moyo wake. Mke wa mtu sumu kaka. Unaona mimi ninapopambana na mke wangu, changamoto ambazo napitia, kuna wakati mpaka nakufuata wewe ndugu yangu nikusaidie moja mbili tatu na unanisaidia. Ina maana napambana sana na mke wangu, napambana sana na familia yangu. End of the day kwamba ikitokea kwa mtu mwingine tofauti, aone kwamba anapambana na mke wake na familia yake anapambana, alafu unakuja unamletea habari kama hizo, inaweza ikawa tofauti kabisa. Kwa mimi alinielewa. Sasa
Naomba nikuulize swali. Kama huyu rafiki yako, unajua anaweza akanichukia na mimi nakuruhusu brother, mara baada ya hapa kama utaona pia nimekukwaza, una hatua yote unataka kuchukua wewe nichukulie tu. Ila mimi naamini mara baada ya kutoka hapa maneno yangu yatakuwa yanazunguka kichwani kwako kwamba yule dogo bwana kuna kitu aliongea ni cha kweli. Haki ya Mungu, hapa unaweza kuniona kama jau na umekubali kufanya hivyo mwanzoni kabisa tumegombana, ukasema unafanya hivi kwa ajili ya rafiki yako. It's okay. Kama anaweza kutembea na wanawake za watu wengine huko kwenye kazi zake, kama alivyosema ni vishawishi vya kazini, anashindaje kutembea na mke wako?
iko sijakitia sana kwenye mawazo yangu,
Kwa nini usikitie kwenye mawazo yako wakati ule ni mke wako, ndo familia yako, ndo maisha yako, na umemkabidhi kwa huyu miaka 5 sasa hivi?
kwa sababu Azra ndo mtu ambaye anani expire sana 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 sana. Mwanangu pambana, fanya kazi. Unajua wake zetu hao inabidi tuishi nao sawa, bila kupambana, changamoto zingine hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sijamzania, yani sikumzania, na ndio maana pia nilikuwa radhi kumkabidhi mke wangu, bwana, basi shemeji yako huyo fanyishe mazoezi na vitu kama hivyo. Na kuna wakati mwingine pia hata changamoto zikitokea ndogo ndogo, huwa nikimpigia tu simu, basi shemeji yako anakuja, anakuwa na soti. Kwa hiyo kwa namna nilivyoishi na ndugu yangu, sidhani wala sijafikiria hicho kitu. Mbele yake siwezi kuzungumza unafiki, sijawahi kufikiria hicho kitu.
Una neno bro? Maana naona ulikuwa niambie.
Ninalo. Kwa nini sasa uhisi hivyo yani?
Ni sio? Sikia brother.
Yaani shida yako wewe ni kutugombanisha na bro, si ndio?
Hapana. Shida yangu hata sio kuwagombanisha kaka. Kwa nini mke
Sasa mtu kama umeng'ang'ania ni hivyo yani kwamba mimi natoka na shemeji yangu, si ni yako ni kutugombanisha?
Sikia kaka. Mimi sina nia ya kuwagombanisha. Wala sina nia hiyo mimi ya kuwagombanisha. Na mkigombana nyinyi, mimi nitapata faida gani?
Ndio hapo sasa.
Ila sasa mimi ninachofanya kwenye kujaribu kuweka mambo yote sawa, ukweli ufahamike, lakini wewe ukiwa kama brother wangu kukuweka njia iliyo sawa. Umeona? Kwa sababu sometimes ujana unatufanya tuone maisha tunayoishi ndio ya ujanja, ndio ya kidigitali. Kumbe haya maisha ndio ilibidi tuyachukie na tujionee huruma kuishi kwenye njia hizo. Simaanishi kama mimi mkamilifu, hapana. Mimi mwenyewe nina dhambi zangu kibao tu. Kuna vitu vingine ambavyo wanafanya kibao watu wengine hawavipendi. Vipo, mimi mwenyewe nina dhambi, ila anapotokea mtu kuja kuniambia namshukuru kwa sababu ananionyesha sehemu pale ambapo mimi sipaoni. Sawa sawa uwe na upele hapa mgongoni, mtu aje kukuambia bwana una hiki kipele. Mimi binafsi nahisi 100% either yawezekana una mahusiano na mke wake jamaa hapa, au cycle ya maisha yake, cycle ya usaliti wake huu wewe unaofahamu. Mimi nahisi kuhisi ni dhambi, naomba unisamehe kwa hilo. Mimi hapa blaza nahisi.
Kwani bro umeona chochote, kuna tofauti yote uliona yani kwa mke wako, au kama unaona tuna ukaribu fulani hivi wa mahusiano kuachana na ushemeji?
Mimi sijahisi kitu kama hiko. Mimi ndio maana nikawa nimekuja hapa kuzungumza naye, na labda tunikwambie ukweli. Unajua kabla wewe kuitwa hapa, nimejaribu kupiga stori nyingi sana na brother hapa. Na kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa kati yangu mimi na shemeji yako yule. Mke wangu amebadilika sana. Na hivi ninavyokuambia labda ulikuwa ufahamu tu. Shemeji yako ni mjamzito. Kwa hiyo kuna mambo mengi niweza kuzungumza na bro hapa. Na akaniuliza swali. Ni mtu wako wa karibu ambaye anafahamu mambo yako ni mengi ni nani? Ni mtu gani ambaye unaweza kumshirikisha kwenye mambo yako? Nikamwambia mimi na ndugu yangu, mshikaji wangu, rafiki yangu wa damu, ndo harakati zangu huwa anafanya nini? Namshirikisha. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo
Samahani brother, nimekukatisha. Ila sikia brother, ngoja nikwambie kitu kimoja, na naweza nikaishia hapa hapa kwenye hiki kipindi. Sipendi kufanya kitu na mtu mnafiki. Wewe ni mnafiki.
Amina.
Haki ya Mungu tena. Sipendi kufanya kitu na mtu mnafiki. Wewe ni mnafiki.
Sasa mtu anakuambia ukweli, unafiki utoke wapi?
Umesikia Ezra? Usikiza nikwambie kaka. Kabla hujafika mimi nimeongea naye. Na kuna vitu ambavyo mimi amenielezea na ndio maana nilikuwa na take note hapa. Sasa unapozungumza tofauti kwa sababu umemwona rafiki yako ni unataka kunifanya mimi nionekane muongo, huo ni unafiki. Ngoja mfano na kukumbusha kitu kimoja. Katika maelezo yako ambayo umenipa, uliniambia hivi, kuna siku wewe ulikuwa chumbani, Ezra alikuja kukutembelea nyumbani kwako. Baada ya kuja, mke wako alikuwa anamshadadia, au kwa neno la rais alikuwa anamshobokea, akampakulia chakula bila hata kuomba na kumlazimisha ale. Lile jambo ulisema lilikuumiza sana. Ulisema kusema?
Hilo jambo kweli nilizungumza. Hilo jambo nilizungumza.
Ulisema kusema?
Nilizungumza hilo jambo. Na sio tu hilo, nilizungumza kwamba na wewe ukaniuliza swali kwamba unahisi mshikaji wako ndio mwenye ujauzito? Akwambia kwa yeye kumuhisi mimi simuhisi. Lakini mimi nahisi mke wangu ni mjamzito na ule ujauzito sio wa kwangu. Lakini Ezra ni mtu ambaye yupo karibu sana na mke wangu. Na ndio maana hata ile swala mimi sikutaka alifanya nini? Alifahamu.
Kama wewe umuhisi huyu Ezra na una wasiwasi naye, ulinipa mimi ile story ya kwamba alikuja mke wako akawa anamshobokea na kumpa chakula ilikuwa na umuhimu gani wa kunipa?
Nilikwambia kwa sababu inaniuma. Yaani nilikwambia kwa sababu imeniumiza.
Huyu ni rafiki yako wa karibu, mnashauriana, anakusaidia, unamsaidia. Kwa nini kuume wewe kuja nyumbani kwako na kupewa chakula?
Mke ni kitu kingine kaka. Yaani kwamba hata kama ni washikaji lakini kwenye mke ni hatua nyingine kabisa yani.
Kwa hiyo siku hiyo alokuja nyumbani kwako kula chakula ilikuumiza?
Yaani ni kitu ambacho sijakipenda. Ni kitu ambacho
Mwambie, au ulishawahi kumwambia?
Hapana, sikupata muda wa kuzungumza.
Basi mwambie hapa sasa hivi kwamba siku ambayo alikuja nyumbani kwako akawa mke wako anamshobokea, anamkumbatia kumbatia na akampakulia chakula na kumlazimisha kula ambacho ulitafuta kwa jasho lako kupenda, mwambie.
Ezra, kiukweli kama ninavyokuambia kwamba ile issue mimi sijaipenda na sio issue ile tu. Yaani mimi huwa naumia sana. Unajua mke anauma kaka. Sawa wewe mwanangu, sio kama nimekuleta hapa labda nimekuja kukumbua au vipi.
Naelewa.
Yaani kuna wakati mtu anakuwa anakaa na sumu moyoni, sawa? Inaona bora itoe tu. Mimi ni binadamu na moyo. Sawa bwana.
Sasa bro, so ungenitafuta hata private ukakaa wenyewe ukaniuliza ukaniambia bwana hichi iko hivi na hivi na hivi, kwa nini tukae kwenye media?
Alikuwa lengo lakini katika maisha tu ya kawaida. Sawa bwana. Yaani kwamba mimi kile kitu kinanikwaza sana. Yaani mimi naomba tu mwanangu usinifikirie vibaya, lakini ni kitu ambacho kinanikwaza sana mshikaji wangu. Kwa sababu mimi ndo nilikuletea wewe mke wangu. Si unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kwamba nikufuate tena nikwambie sitaki hichi sitaki hichi, alafu tayari mshakuwapea kama vile waifu nini, tena kutengeneza sumu nyingine. Kwa hiyo hilo nilifikiria na nilitumia tu akili kubwa kama mtu mzima. Lakini ni vitu ambavyo vinaniumiza sana mwanangu. Yaani hiyo nature inakuchana.
Hilo jambo la kwanza la chakula. Jambo lingine la pili, uliniambia kwamba baadaye ulikosa hata imani ya huyu kuwa mwanafunzi, yaani kuwa mwalimu wa mke wako, na ukasema ulifanya effort za kujaribu kumstopisha asiendelee kwenda huko gym, ila ilishindikana. Ulisema kusema
Hiyo nilizungumza.
kama mtu ambaye unamwamini ni rafiki yako wa karibu, umetoka naye mbali, kwa nini wewe uwe na wasiwasi wewe kuwa na mwalimu wa mke wako ikiwa ulimkabidhi miaka 6 sasa hivi anamtrain?
Unajua kaka, Waswahili wanasema chuki humchoma alohifadhi ndani ya moyo. Unaona kuna mtu anaweza akazungumza kitu na mtu ambaye anapokea. Mimi mwanangu huyu namjua sana. Kwa sababu hata ukimwambia ukweli huyu ana kasumba moja. Umeona hapa alivyokujibu? Ulimuuliza swali jepesi tu kwamba inaonekana wewe unapenda sana wake za watu. Si umeona jinsi alivyokujibu? Kwa hiyo ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo hata leo mwenyewe nashangaa, yani tunazungumza hivi, anakujibu tunaelewana, yani namjua, yani ni mtu ambaye afikiri, yani ukimwambia kitu hapo kwa papo ni mtu ambaye ana miemko. Si umenyora vizuri? Kwa hiyo niliweza kufikiria vitu kama hivyo kwamba nitaweza nikaleta baada ya kujenga sasa nitajikuta nabomoa, kwa sababu mwisho wa siku yeye anajua vitu vyangu vingi sana vya kwangu mimi na vya mke wangu pia. Kuna mambo mengi sana yangu mimi, siri zangu nyingi anazifahamu. Kwa hiyo sikutaka kutengeneza mazingira yote ya kuweza kumkwaza huyo wala kuwa tofauti na huyu, kuhatarisha labda anaweza kawa tofauti akasirika, afu mambo yangu yakawa yako public.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.